Awali ya yote, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo? Mko poa? Okay. Ni kweli ametoka kuzungumza, unajua anapozungumza senior coach kama my brother hapa anakuwa amemaliza vitu vingi sana, lakini amezungumzia ya kwake, na mimi kija kuzungumza ya kwangu hayapishani sana, kwa sababu yote yanahusiana na ufundi. Tunacheza kesho na El Hilal, moja ya mechi nzuri ya majaribio. Unapokuwa mnaona timu inafundishwa na mwalimu mzuri, kwa hiyo unaamini kabisa kuna vitu vizuri vitafanyika. Na sisi kwa kulijua hilo na kutambua hivyo, naamini kabisa tunaenda kujiandaa au tumeshajiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza na timu nzuri na yenye mwalimu mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni kipimo kizuri kwa kuwa wote my brother anakwenda South Africa, sisi tunakwenda Guinea. Kwa hiyo naamini itakuwa ni kipimo kizuri sana kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho na timu nzuri kama hii ya El Hilal yako vizuri, na naamini kabisa kitakuwa ni kipimo kizuri.
Asante mwalimu. Maswali kwa mwalimu? Ana mkono mpya? Eh?
Haina neno.
Eh, twende Petro. Ngoja tuanze na mkono mpya. Kuna raha yake. Twende kama mnaisika.
Mwalimu,
Naam.
Simba ameenda kucheza mchezo wa ligi na masaa machache wanakwenda kukabiliana na Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Kuna maswali na wasiwasi kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuona namna ambavyo kwa muda mchache mtaweza kufanya kilicho bora ikiwa mnaelekea kwenye mchezo mkubwa, kwa kuhofia inaweza kutokana na kutokea majeraha na mambo kama hayo. Kwako kiufundi, mchezo huu wa kuelekea kesho na muda mfupi kutoka mchezo mkubwa wa ligi ndugu yangu.
Ni kweli swali zuri sana lakini niseme kitu kimoja. Tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wengi. Na labda nitoe tu taarifa leo kwamba tuna wachezaji wengi ambao walikuwa ni majeruhi kwa muda mrefu ambao wamesharudi kwenye kikosi. Nafikiri hii ndio itakuwa sehemu nzuri ya kuanza kuona wamerudi sawa sawa au vipi au nini cha kuongeza. Hilo moja. Lakini la pili, mchezo wa kesho ni muhimu sana kujua kwa sababu tunakwenda kwenye level ya mashindano ya mechi kama ya kesho. Kwa hiyo ukicheza mechi ya kesho tutapata kitu, na ndio maana hata mwalimu wangu Robertinho tulipofika swala la kuzungumzia mechi hii tuliipa kipaumbele kucheza mechi na Hilal ili kujaribu kuona kile ambacho tumeelekezana tunaweza kuonyesha au kuonyesha watu kwamba tumekielewa kiasi gani. Na pili pia ni kupata nafasi kwa wale ambao wengi lakini wapo kwenye kikosi nao kupata nafasi muhimu kwa mechi kama hii ili kuweza kuonyesha nini cha kufanya. Lakini kutokana na swali lako, ni kweli unaweza kuwa na wasiwasi, lakini kutoa wasiwasi kwa sababu wako vijana wengi na wako tayari kuicheza mechi hii.
Nyingine Juma.
Mwalimu, kabla ya mechi ya jana, katika michezo iliyopita ikiwa mechi ya Dodoma, tuliona Simba ikianza na washambuliaji wawili katika eneo la nyuma.
Naam.
Jana kulikuwa kuna mabadiliko ya kutoanza na washambuliaji wawili. Kesho mnakwenda kwenye mechi nyingine ya kirafiki alafu mnakwenda kimataifa.
Ndio.
Pengine kiufundi, kama walimu mnataka kutuambia pengine Simba mnataka kuiona, sisi ambao tunaitazama Simba tuione Simba ikiwa katika mfumo gani hasa inapokuwa inashambulia?
Ndio. Somo yangu hilo swali lako ni zuri sana, lakini kwenye mchezo wa mpira hata kakangu hapa atanisaidia. I think you understand the story.
No.
Okay. Eh? Ni kwamba kila mchezo una game plan yake. Kwa hiyo kubadili mfumo kutoka kucheza labda 4-3-3, 4-4-2, whatever, ina depend na opponent wako. Game plan yako ni nini kutokana na timu unayocheza nayo. Kwa hiyo kwa mfano kama mfumo uliocheza jana ndio mfumo uliozoeleka. Ndivyo sivyo? Eh? Lakini sasa utakuwa umeongezeka vionjo. Kutoka boli itembee peke yake mpaka na samba, ndivyo? Sasa kwenye mpira hiyo ipo. Kwa hiyo nikwambie wajina wangu ni kwamba kila mechi inakuwa na game plan yake, inategemea mnaocheza nao wakoje na game plan yenu ni nini. Lakini kubwa ni kwamba mifumo yote itatumika, lakini itategemea unacheza na nani.
Na pengine mwalimu, swali langu la mwisho, mmewatazama wapinzani wenu wakiwa wameshacheza mechi mbili na nyie ndio mnacheza nao mechi ya mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna jambo gani mmejifunza kutoka kwao, kwa sababu ni moja ya klabu kubwa Afrika? Mpaka sasa mmejifunza nini ambacho kinaweza kikawasaidia ninyi hasa kiufundi kuelekea katika mechi yenu dhidi ya Horoya?
Kubwa ambalo naweza kukuambia, kesho tunacheza na timu nzuri katika bara la Afrika. Ndio maana nikasema ni muhimu sisi kuicheza mechi ya kesho, kwa sababu naamini kabisa kile ambacho tumeelekezana, kile ambacho tumefunzana, naamini kesho tutaenda kuiapply, tuone tumevishika kiasi gani, nini cha kuongeza tutapokwenda Guinea, nini cha kupunguza ili kuwe na tahadhari tunapocheza Guinea. Kwa hiyo mechi ya kesho ya brother hapa ni muhimu sana. Asante.
Na mwisho Petro.
Swali langu la kwanza ni Sadio Kanouté, hali yake inaendeleaje na pengine tumtegemee kumuona kesho pamoja na mchezo unaofuata dhidi ya Horoya, zingatiwa jana aliondolewa na Machela. Lakini swali langu la pili ni kuhusiana na idadi ya michezo iliyopo mwezi wa pili. Mnajipanga vipi kutopoteza focus kwenye ligi lakini kufanya vizuri kimataifa?
Kwanza ni jibu la Kanouté. Kanouté mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na leo tena kumcheki zaidi, hakuumia sana, lakini jambo ambalo kutoka kwa Machela lazima isitue, lakini toeni shaka tu kwamba ni maumivu ya kawaida, na naamini leo tutapata majibu yaliyokuwa mazuri, lakini kimsingi hakuumia sana, au sio? Hilo swali lako lilikuwa ni A na B au la pili lile?
Ni la kwanza na la pili, kwa yaendane.
La kwanza na la pili. Hebu rudia swali lako la pili.
Kwamba mna michezo mingi hapa mwezi wa pili, mnajipanga vipi kutopoteza focus kwenye ligi lakini vile vile kufanya vizuri kimataifa?
Ni kweli swali zuri, lakini lazima nikwambie kitu kimoja. Hii ratiba haikuja kwa bahati mbaya. Ni kwamba tulikuwa tunalijua hilo, tuna ushindani wa ndani, tuna na ligi za nje. Kwa hiyo lazima tujipange kwa ajili ya mashindano yote mawili. Kwa hiyo kwa kuwa yote tulikubali kuyafanya, kwa sababu unapokubali kuingia kuchukua nafasi na kupata kucheza mashindano makubwa, lazima uelewe kuna vitu viwili. Japokuwa saa nyingine inakuwa ngumu kutafuna mahindi huku unapiga mruzi, lakini kuhakikishie tu kwamba safari hii tutatafuna mahindi na mruzi pia tutapiga.